Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ala alihi wa ashabihi ulisidiki wassafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wetu mkarimu mtukufu. Rehma na amani, sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Ndugu zangu, hatutakuwa na mengi kutokana na muda ulivyotukalia. Machache tu kukumbushana na kuelekezana kuhusiana na dua yetu ya tarehe 28, dua kubwa ya mwisho wa mwaka. Kupata kuna siri, kufanikiwa kuna siri. Mpaka unamuona mtu amepata na amefanikiwa, maanake kuna njia amepita, kuna vitu amefanya. Inategemea tu hizo njia alizopita. Kuna wengine wanapita njia za halali na wengine wanapita njia za haramu. Ili muradi kupata kuna siri. Na wakati mwingine katika siri hizo hizo za kupata zinaweza zikakugharimu aidha muda au fedha, hata afya, ukiwa katika harakati za kutafuta ili uweze kupata. Tuseme la ilaha illa Allah. Tuseme tena la ilaha illa Allah. Hata mchawi anapotaka kuupata uchawi wake haupati bure bure, haupati kirahisi. Uchawi sio kama pipi unaiokota barabarani. Una taratibu zake, una vitu anatakiwa afanye, na ndiyo maana katika vitu ambavyo mchawi anatakiwa afanye ili aweze au azidi kukomaa ni kutoa kafara. Kafara hizo itategemea na kundi ambalo mchawi yule yupo, au itategemea na masharti ya kundi hilo ambalo yeye yupo. Lakini wengi wao miongoni mwa kafara wanazozitoa ni zile zinazouma, kile kinachouma na kuumiza. Anatafutwa katika watoto wake aliyowabeba katika tumbo lake kwa matatizo, kwa maradhi, kwa maumivu, aliyemzaa kwa uchungu kabisa. Na hakuishia hapo, akamlea pengine kwa taabu sana, akamlea kwa mikiki mingi sana mtoto huyo, mpaka akakuwa mtu mzima anayejiweza na kazi kapata. Sasa yupo vizuri na anamtunza mama yake, basi yule yule ndiye anayetakiwa atolewe kafara. Tumsalie Mtume Muhammad ili apate hicho cheo anachokitaka. Sio, inaeleweka? Uchawi nao pia unatumia gharama. Si ajabu kumwona mwanga jumba lake bovu na maisha yake mabovu, maisha yake kama jumba lake na nyumba yake kama maisha yake. Yaani yeye mwenyewe anaweza akawa anakula mlo mmoja tu kwa siku. Nyumba yake haina umeme mpaka leo, ni chumba cha kiza, ni mbavu za mbwa. Nyumba imeinama, muda wote inakwenda, muda wote nauliza ni uwe nisiue. Nyumba ikinyesha mvua ni afadhali utoke nje kuliko kubaki ndani, maana ukibaki ndani ni hatari zaidi kuliko kutoka nje. Mchawi huyo, mwanga huyo, na yeye mwenyewe anajikongoja, anatembea kwa fimbo hapa na pale nusu saa, akiinuka lazima ashikilie ukuta. Mchawi huyo.
Lakini akipata pesa hakumbuki bati hili limeoza, nitoe ninunue bati jipya nizibe hapa nsivujiwe, hakumbuki. Akipata pesa hakumbuki niende hospitali nikacheki afya yangu, hakumbuki. Akipata pesa hakumbuki kwamba jamani, nina mwezi wa sita simjui kuku ana ladha gani, hebu ngoja na mimi leo nikanunue kuku nikaange nile nijisikie. Hakumbuki. Ataenda atafuta uchawi ulipo, kama ni wa Sumbawanga, kama ni wa Bagamoyo, kama ni wa kusini wa Kimakonde au Kimakua, kama ni wa Morogoro, kama ni wa Kimwera, kama ni wa Kiha, Waha wenzangu kule wa kule, ndugu zetu wale Waha. Atautafuta uchawi ulipo ili mradi ajiongezee mabomu na makombora. Inna lillahi. Kalaki kake katatu, laki hizo hizo tano ambazo pengine zingetosheleza yeye angalau kuwezua juu. Wewe uliona wapi bati likawekewa tofali juu? Bati la nyumba linawekewa tofali, sio msumari tena. Anatafutwa kijana, anabebeshwa kipande cha tofali. Haya, panda juu, shika pale, angalia usianguke, tofali. Na ndani anaweka kidogo kidogo ili mwisho wa mwaka aende akaji update kwenye kurenew, atoke katika cheo kidogo apande katika vyeo vikubwa. Salie Mtume Muhammad. Hata kuipata pepo huwezi ukaipata bure bure. Mtume Muhammad anasema, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Pepo ya Mwenyezi Mungu ni ghali, huwezi ukaipata kirahisi. Am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Allah anauliza katika Qur'an, nadhani mtaipata pepo tukiwa wepesi wepesi bila hata ya kupitia angalau robo ya wale waliopitia waliokuja kabla yenu. Wale walipatwa na matatizo, walipatwa na misukosuko, heka heka, kashikashi, mpaka maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam wakamfuata Mtume, mata Rasulullah, ya Rasulullah, msaada wa Mwenyezi Mungu unakuja lini? Basi angalau tupumzike na hizi heka. Pepo ya Mwenyezi Mungu ni kuihangaikia. Pepo ya Mwenyezi Mungu ni kuitafuta. Ufanye kile alichokuamrisha kufanya, uache kile alichokukataza, ndio utapata pepo ya Allah. Mtume Muhammad alikuwa anaswali swala za usiku, sisemei za mchana za faradhi, za usiku za sunna. Anasimama visimamo ambavyo kutokana na urefu wa visimamo vyake mpaka miguu yake Mtume ikawa inavimba, mpaka miguu ya Mtume ikawa inavimba inajaa. Visimamo vya usiku. Mkewe Mama Aisha anamuonea huruma mumewe, anamwambia ya Rasulallah, shida yote unapata ya nini mume wangu? Mungu ameshakusamehe, wewe ni mtume tena khairul bashari, wewe ndio kiumbe bora katika huu ulimwengu. Allah amekusamehe makosa yako yaliyotangulia hata na yale utakayofanya hapo baadaye ikitokea umeteleza. Wewe ni kiumbe ambaye unatembea duniani ukiwa na garantia kuingia peponi. Ya Rasulullah, hii ni sunna tu, acha pumzika mara moja moja. Mchana kutwa unahangaika kuuongoza umma na usiku nao basi mpaka miguu inajaa, pumzika. Mtume anamwambia Mama Aisha, afala akuna abdan shakura, mke wangu, neema zote hizi ambazo Mungu amenipa nishindwe mimi kuwa mja mwenye shukrani? Wewe umesikia maneno haya? Ah, hilo neno umelisikia kwanza? Mswalie Mtume Muhammad. Wewe ukipata hela kidogo na kuswali unaacha. Waislamu bwana. Kigari kidogo basi kila mtu unamuona kama ngedere. Na misikiti unaona kama vituo vya polisi. Kwa nini? Una mzigo, una gari wewe, una nyumba, unavaa vizuri, unakula vizuri. Mungu mpaka upate shida, mpaka upate matatizo ndio unakumbuka kuna Mungu. Lakini ya kwako akiwa yanakuendea, Mungu huna mpango naye. Kwenda msikitini unaona kama vile unapoteza muda.
Mtume ambaye alikuwa amesamehewa makosa yake anasimama visimamo vya usiku. Kila kitu kina gharama zake. Achilia mbali ya duniani unaoyataka kwa kupitia watu, kuna sehemu na kuna baadhi ya ofisi ukienda kutafuta kazi mpaka utoe chochote kitu, si ndio? Au naongopa jamani? Mbona mmesinzia? Mnanisikiliza? Kuna baadhi ya maeneo ukitaka kazi mpaka utoe. Kule Kariakoo kwa sisi wabangaizaji wa biashara za hapa na pale, ukitaka fremu utalipa kodi ya nyumba na kuna kitu kinaitwa kilemba. Ushakusikia kilemba? Yaani cha juu, kwamba ili mimi nikuachie fremu yangu, sawa, lazima na mimi unipe chochote kitu cha ziada ambacho hicho hakiendi kwa mwenye nyumba, hicho kinakuja kwangu mimi, kilemba kinaitwa. Ukitaka mke mpaka utoe nini? Au leo nawaacha sana, mjanielewa bado. Kuna ofisi nyingine ukitaka kazi hutakiwi kutoa pesa, unatoa unachokitoa, sio hela. Hela mtu anayo, unipe hela mimi kazi gani? Kuna kingine anakitaka zaidi ya hela. Na baadhi yenu kuna sura nimeziona mnafanya. Mswalie Mtume Muhammad. Sasa mimi nina shida, kazi nataka, nishangaika sana. Kwani si mara moja tu? Si eti eh? Tafsiri yake ni lazima ugharamikie. Sasa Mungu unayetaka akufanyie ya kwako, wewe unatakaje Mungu huyu akufanyie haya bure bure? Ndio pale aliposema Bwana Mtume Muhammad, dawu mardakum bisadaqa, ponyesheni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Na niwaambie neno moja, wallahi wabillahi watallahi, hakuna mtu aliyefilisika kwa kutoa sadaka. Hakuna. Kwanza kutoa peke yake kuna baraka. Kila kitendo cha kutoa kina baraka. Iwe umempa masikini, iwe umetoa msikitini, iwe umewapa watoto wadogo, iwe umewapa mayatima, kila kitendo cha kutoa Mwenyezi. Binafsi nayaongea haya, nimeyaona mengi na nimeyashuhudia mengi na ninaishi hayo maisha. Wewe fanya experiment tu ndogo tu, wiki hii inayoanza kesho, hii wiki hii inayoanza kesho, jitahidi kuwa unatoa mara kwa mara, kama ni 500, kama ni buku, hakikisha tu kila unapotoa unatilia nia ile sadaka unayoitoa. Kabla ya kuitoa, we usijali yule unayempa anaenda kufanyia nini. Omba omba, sijui kuna watu pembeni we sio kazi yako. Hao watu kama katumwa atajua yeye na Mungu wake. Ilmuradi kaja kuomba, unacho, tia nia, mpe. Msikitini mashehe sijui wanakula sadaka, msikiti hauna bwana we, watajibu kwa Mungu. We wala sio kazi yako. Toa, tia nia, mwambie Mwenyezi Mungu, sadaka hii nina jambo kadha wa kadha wa kadha, na kuomba nifanyie wepesi, alafu toa hiyo sadaka. Wallahi kuna maajabu utayaona. Na hapa ndipo wenzetu wanapotushindaga katika kuswali. Sisi mahodari sana, sisi tuna vipindi vitano, wenzetu wana kimoja tu kwa wiki, sisi vitano kwa siku. Lakini kwenye kutoa wao wana fungu la 10, sisi tuna fungu la ngapi? Tuweke fungu la 10 hapa, kama mtakuja nyinyi hapa, tuweke fungu la 10 hapa jamani Waislamu, au kila msikiti mufti atangaze kuanzia leo, Waislamu katika kila msikiti mnaoswali fungu la 10 kila awe subutu. Hiyo zaka inatushinda. Zaka 2.5% ya kipato cha faida inayotolewa kwa mwaka, sio kila mwezi unapopokea mshahara, kwa mwaka 2.5%. Yani kama unapokea 100,000 unatoa 2,500, sio 25,000, 2,500. Kama unapokea 1,000,000 unatoa 25,000 zaka. Nani kashawahi kutoa? Tuulizane, nani kashawahi kutoa? Tuseme la ilaha illa Allah. Wakati mwingine baraka tunazikataa wenyewe, tunapishana nazo wenyewe, tunazitupa wenyewe, lakini zipo katika mikono yetu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wepesi wa kukimbilia kufanya kheri.